Tarehe 11 mwezi huu saa 11 tukielekea saa 12 niliambiwa watoto wangu wameshikwa wawili. Na nikatoka kwa nyumba nikakuja nikakuta wanafunganishwa na mishipi yao na vijana wengine. Mimi nikawafuata polepole mpaka mahali kunaitwa PCA. Nikaenda nikauliza ofisa wa polisi, hapana, hao vijana wamewashikia nini? Aliniambia usiniulize maswali, na akanichapa hapa kichwa na ile nini ya Masai. Mpaka hiyo jicho ikawa sioni, nikaslai kidogo ikawa sioni. Yaani nilikuwa naona blue sababu hiyo jicho ilikuwa imechapa sana. Sasa nilikaa hapo kidogo, kukapita msamaria mwema ambapo huyo mzee wanga tunaonana tu tunasalimiana tu, simjui kwao, hanijui wala nini. Akaniuliza nimefanya nini ndugu yangu? Nikamwambia nimechapwa na ofisa wa polisi. Akaniuliza uko na pesa ya kwenda hospitali? Nikamwambia sina pesa. Ile pesa nilikuwa nayo nimepeleka bibi yangu hospitali imeisha, sina pesa mahali niko. Akanichukua, akanipeleka polisi, akanisimamia hiyo gharama ya hospitali. Kutoka hapo asubuhi yake nilienda kwa IPOA. Nikaenda nikaandikisha kila kitu. Wakaniambia nikuje Chaani nipatiwe B3. Wakati nilikuja Chaani, tulikuja Chaani, nilikuwa nao mzee vile vile na mwingine anaitwa Auma, nilikuwa nao. Kufika pale tulifukuzwa. Kaambiwa endeni.